Naomba Watanzania waelewe, watu wanaoishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi hatuishi kwa matumaini, wafute hicho kitu kichwani. Tunaishi kwa furaha na amani. Wao labda ndo wanaishi kwa matumaini, mimi siishi kwa matumaini, naishi.
Yes bwana, mwana Bongo Touch, tupo na CHERRY pamoja na boyfriend wake. By the way, kuna mengi kidogo ya kudiscuss nao, ila kwa uchache tu. Mambo zenu?
Poa poa.
Uko poa?
Yes.
Niko poa kabisa.
Mzee uko poa?
Niko fresh kabisa.
Safi. Nataka nifahamu kwanza, as a gentleman, wanaume tunatakiwa sana kuwa na confidence, si ndio? Una confidence unavyojiona, una confidence ya kiwango gani kama tukikupa grade cha kujiamini na kuwa proud na jinsi ulivyo?
Asilimia zote kabisa. Yeah, asilimia zote.
Okay, sawa. Sisi tumeweza kumfahamu CHERRY katika social networks. Wakati CHERRY anaamua kupambania hivi vitu na kuweka wazi kwa pato motivation, alikushirikisha, right?
Yeah, na nilikuwa moja kati ya encouragement kwake na kumwambia anaweza akafanya, ajitahidi kufanya kwa sababu jamii inamhitaji, jamii inahitaji sana experience yake, jamii inahitaji mtu kama yeye. Yeah.
Sawa. Tunafahamu as a man kuna zile comment, bana umeshindwa kumdhibiti shemeji, anaenda kuzungumza hivi vitu na nini. Zilikuja hizo mambo?
Yeah, zinakuja lakini sasa kama mimi baba mwenye nyumba nimeruhusu, hamna shida. Yeah, hamna shida kabisa.
Sawa. CHERRY, uliwaza nini katika maisha? Kwa sababu hatujaona watu ambao walikuwa wako wazi kiasi hichi. Mi the first time wakati naona video zako nikajiuliza hii ni real ama anajaribu au inakuwaje?
Yes. Kilichonifanya kwanza niweze kuwaelimisha jamii ni baada ya kugundua kwamba unyanyapaa ni mkubwa sana, unajua eh? Na kiukweli unyanyapaa ni chanzo mojawapo cha maambukizi kuzidi kusambaa, kwa sababu unapomnyanyapaa mviu anapata hasira, anaambukiza vile virusi kwa makusudi kwa watu wengi zaidi. Lakini unapoonyesha upendo na kumuelewesha tu mtu kwamba yo, ukiwa na hii hali hakuna tatizo lolote, kunywa dawa zako vizuri, endelea na maisha mengine, mtu anaelewa kumbe tu ni ugonjwa mwingine kama kansa labda au kisukari, na kunywa zangu tu dawa, maisha yanaenda. Sema kwa sababu HIV inapatikana kwa njia ya ngono, basi watu wanaona ni umalaya au ni kitu ambacho sio kweli.
Uhuni, yeah, yeah.
Kuna wazazi wetu wana HIV walikuwa malaya? Hapana.
Hapana.
Sijui kama unanielewa vizuri.
Yeah.
Kuna watu wananitukana mimi, lakini wazazi wao nyumbani wanakunywa dawa, wadogo zao nyumbani wanakunywa dawa.
Yeah.
Kwa hiyo nilitoa hii elimu ili jamii kwa ujumla tushikane kwa pamoja tuweze kutokomeza ukimwi na unyanyapaa.
Yeah.
Okay. Nataka unipe short story. Inawezekana watu wanajua kwamba mlikutana wapi, lakini kuna watazamaji wapi ambao wafahamu. Ilichukua ugumu gani kuonana na brother hapa kwamba mkapointiana kwamba yes, sisi tutaamua kuishi hivi?
Haikuchukua ugumu wote. Kwanza mimi hata sikujua kama ananipenda au ananihitaji. Kumbe mimi ninavyoenda kufanya session kwake kila siku anagugumia. Kumbe amenielewa mtoto wa Kisambaa.
Wewe ni Msambaa, Tanga moja hatari.
Yes. Yeah. Kwa hiyo aliponitongoza nikamwambia kwamba mimi naishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Kiukweli hakujali, na siku hiyo aliponitongoza mimi na yeye tuli have sex. Oh yes.
Bana, hii tunapenda tunaweka ile ule msemo ambao ogopa sana kupenda bila sababu. Ule mtu kumpenda kwamba ukijali chochote, si ndio?
Yeah, yani mzee hapa ndio utajua kwamba upendo una nguvu kiasi gani, kwa sababu hata mimi sikudhani kama siku moja, unajua katika ukuaji tumeangalia angalia vimovie vya Wahindi kina Shah Rukh Khan, but I never knew kama na mimi naweza nikawa moja kati ya watu ambao wanaweza kufanya maamuzi ambayo kwa wengine ni magumu kiasi hichi kwa sababu ya upendo. Yeah.
So huo ulikuwa ni HIV negative, si ndio?
Yeah, mimi ni negative mpaka sasa hivi, sio nilikuwa, yani mimi ni negative mpaka sasa hivi tunavyoongea.
Na ataendelea kuwa negative.
Na nitaendelea kuwa negative.
Sababu mnatumia dawa.
Hapana, mimi natumia dawa. Mtu ambaye anaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi akitumia dawa zake kwa usahihi anaondoa ule uwezo wake wa kumwambukiza mwenza wake. Najua kuna baadhi ya madaktari wanasemaga kuna asilimia ndogo za kuweza kuambukiza, lakini mimi ambaye nimeishi hiyo hali, unajua kuongea na experience ni vitu viwili tofauti.
Yeah.
Mimi nawasaisha madaktari ambao wanasema kuna asilimia kidogo ya kuambukiza, hakuna asilimia yoyote. Mtu anapokuwa undetected anakuwa hawezi kabisa kumwambukiza mwenzake virusi vya ukimwi.
Yeah.
That's final. Yes.
Tunarudi kwako mzee baba. Hiki ambacho kinachoendelea katika mitandao ya kijamii, kumekuwa kuna comments, kila mtu anasema jambo lake, vinakukatisha tamaa ama vinakupa moto wa kuzidisha mapenzi kwa bibie CHERRY?
Kwanza kabisa mi napenda kwa sababu the more tunaona watu wanakuja na maneno yao negative na vitu vya namna hiyo, ndio kitu ambacho kinazidi kuniambia kwamba watu wengi hawana elimu na hivi vitu, na ndio kitu ambacho kinazidi kunifanya niendelee kumwambia mke wangu aendelee kutoka na kuelimisha jamii, na mimi sitaacha kumpenda mazee.
Yaani mimi upendo wangu utaendelea kukua kila siku. Kwa sababu unajua mzee, ukishatulia sehemu, moyo ukitulia, tajiri yangu, kuna vitu vingine inabidi tu uendelee kuviishi, uendelee kuvi-experience. Mimi napenda kupendwa na mwanamke wangu, napenda kumpenda mwanamke wangu. Hakuna comment yoyote huko barabarani kwenye mitandao ya kijamii itanifanya nikate tamaa kuendelea kumpenda na kumsapoti mwanamke wangu ama mke wangu.
Yeah. Niliona video yako moja, to be honest, ilinigusa. Ulikuwa unaamka usiku, ukasema sasa hivi ni saa 7. Bibie bana saa 10.
Kwa saa 11 ile inaelekea saa 12, yeah.
Saa, sorry nimesahau muda. Ukawa umebeba dawa nini unampelekea bibie, alikuwa kalala na nini. Ilikuwa na comment nyingi, by the way watu wengi iliwagusa sana. Kwako wewe unafurahia kuona kwamba umekuwa ni chachu ya wanaume ambao wanaamini kwamba hawawezi kudate na mtu kisa na virusi vya ukimwi? Unafurahia kuwa chachu ya design hiyo kwamba bwana hiki kitu ni possible. Anaweza akawa navyo wewe usiwe navyo na mkadate kama kawa.
Ya, nafurahia kuwa kati ya wanaume ambao wanaweza wakainspire wengine. Hata mimi wewe nakushauri kaka. Kama unapata mtu unampenda na unakuja kugundua mwisho wa siku anaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi, cha kufanya sio kumkimbia, tafuta washauri, matabibu wawaweke kwenye mstari ulionyooka ili muishi, kwa sababu kitendo cha wewe kumkimbia ama kitendo cha kumnyanyapaa na kuhakikishia unazidi kuvuta ama unazidi kuongeza maambukizi mapya barabarani na kwenye jamii zetu. Ukimnyanyapaa mtu anakasirika, anaamua kuambukize makusudi, ama anaamua akatafute mtu mwingine huko akamwambukize makusudi ili na wewe ujisikie anachojisikiaga yeye. Kwa hiyo mwanaume yote ambaye ananisikia, mwanamke yote ambaye ananisikia, hivi vitu vipo, tunaviishi. Mimi naishi na mwanamke wangu, tuna share mswaki, tukiamua kutoboana vichunusi, tunatumia sindano moja. Sijawahi kupata maambukizi ndani ya hiyo miaka yote. Kwa hiyo hivi vitu they are very possible na mnaweza mkavifanya popote mliko. Pendaneni, amueni kufanya kitu kilicho sahihi.
Ni mna ndoa?
Yes, miaka 3 sasa hivi. Yeah.
Hongereni sana.
Asante.
Mbarikiwa mtoto.
Yeah, tuna watoto watatu na mwingine.
Sasa mbona hamsemi? Oh, wow, mashallah. Anakuwa ni wanne.
Nini anakuja?
Yes, anakuwa wanne.
Yeah.
Yeah.
Sawa. Maybe na mimi tutakuwa nafanya kazi tunajishughulisha. Kuna comment zozote kwa sababu tunafahamu wanasema wanawake kiuhalisia huwa ni watu ambao wampendani sometimes, kuna vijembe vya hapa na pale. Huwa kuna zipitia hizo challenge kazini nini? Kwa sababu kuna kukwazana na watu. Maybe anaweza kutumia kama silaha kukuadhibu.
Kwanza mimi sifanyi kazi ya kuchanganyikana na watu. Mimi nafanya biashara tu mwenyewe, nauza vipodozi na supplement. Kuhusu hizo comment za kunibeza, kunitukana na kadhalika, naomba kwanza Watanzania wote waelewe na wewe pia. Kama nimeweza kutoka hadharani na kusema naishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi, unafikiri ni nani atakuja huko from nowhere tu aje kunitikisa mimi? Hamna. Huoni kama sio binadamu wa kawaida?
Confidence zimekujia.
Kwa hiyo kama nimeweza kutoka hadharani kusema nina maambukizi ya virusi vya ukimwi, maneno yako ya kunibeza au matusi yako hayatanisumbua mimi.
Yeah.
Alafu kingine watu wanatakiwa kujua, unaponitukana mimi usije ukafikiri unanitukana mimi, unajitukana wewe mwenyewe na watu wa kwenu, kwa sababu unaweza ukanisema mimi vibaya kwamba ninaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi, lakini baba yako akawa na maambukizi ya virusi vya ukimwi na hajakwambia, mama yako akawa na maambukizi ya virusi vya ukimwi na hajakwambia.
Yeah, yeah.
Sijui kama unanielewa vizuri.
Yeah.
Kwa watu kama hao mimi najua wana matatizo ya afya ya akili, wanahitaji msaada wa saikolojia.
Yeah.
Basi, kwa hiyo hawanisumbui kabisa.
Watoto ni negative HIV.
Wote ni negative.
Wote watoto ni negative, wote. Na wamenyonya. Yes.
Tuaminishe vitu ambavyo tulikuwa tunaamini haviwezekani ujue.
Oh, najua, lakini najua nafahamu ni kwa sababu Watanzania wengi hawana elimu ya kutosha kuhusu swala la virusi vya ukimwi.
Yeah, yeah. Yeah.
Na vile virusi vya ukimwi vilivyoletwa hapa Tanzania ni kipindi tunaambiwa kwamba tuwe makini na virusi vya ukimwi. Yule ambaye alituelewesha au alipewa jukumu la kuambia wananchi aliwatisha.
Yeah.
Sijui unanielewa vizuri.
Yeah.
Kuna kumtisha mtu na kumpa mtu taarifa, yani kumfahamisha mtu. Sasa yeye alitutisha, ndio maana unakuta mpaka leo jamii bado inaishi na ile hofu.
Hofu, yeah.
Ndio maana unakuta nyumbani mama yako ana virusi vya ukimwi lakini hawezi kukuambia kama mtoto wake, anaogopa utamnyanyapaa.
Anaogopa utamnyanyapaa.
Umeona? Lakini kumbe angeweza kukuambia kijana wake unaitwa nani samahani ndugu mtangazaji?
Kasamalo.
Kisamalu. Anaweza kukuambia Kisamalu mwanangu nina HIV, kumbe ukampenda tu mama yako kwa unaenda kumsaidia kuchukua dawa, lakini akashindwa kukuambia, anahofia nisije nikamwambia mwanangu akaanza kunikimbia, akaacha kunywa kikombe nachonywa nacho mimi maji hivyo.
Yeah.
Sawa, naomba nimalizie maswali machache. Kwako wewe CHERRY, nimesikia story yako kwa Millard, ulibahatika kuhojiwa na sehemu mbalimbali. Maybe kwa short dakika moja uambie watu ambao maybe hawajui kwamba ulipataje maybe na Ili kuchukua muda gani kuikubali hiyo hali ya wewe kwamba mimi ni okay, ni HIV positive by the way?
Mimi nilipata maambukizi ya virusi kwa njia ya kubakwa, lakini nilichelewa sana kujikubali, yani kukubali kwamba mimi nimebakwa. Kwa hiyo baada ya kuambia kwamba naishi na HIV, nilitafuta mwenza ambaye naweza nikamsingizia kwamba yeye ndo ameniambukiza. Lakini kwa bahati mbaya sana Bwana Mungu aliniumbua. Wanasema mwisho ubaya aibu, na kweli nikaaibika. Tulivyoenda kupima na yule kijana akakutwa yuko negative. Sawa eh? Kwa hiyo ilinichukua kwa kweli wakati, baby unafanya hivyo unapandisha nguo yangu.
Oh.
Sorry, utakata eh? Ilinichukua muda mrefu sana kukubali hiyo hali yangu, almost miaka 2 hivi, 1.5. Yes, kwa hiyo nilikuja nikaikubali, nikaacha hiyo tabia. Nikakubali tu hali yangu, nikatumia dawa na maisha yanaendelea.
Wakati mzee baba pa anakuapproach akakwambia nimekubali hiyo hali na nini, baba chanja nikashakubali hiyo hali, ulikuwa ulisema huyu kweli nitadumu naye, yani ile kiofa unanipima imani kupitia hiyo hali ya kumuhisi hivyo tofauti mwanzoni?
Sikumuhisi hivyo kwa sababu muda ambao ananishika, ananikiss, kila kitu tulichofanya, yani alikifanya kila kitu kwa uhuru sana. Mambo mengine siwezi kuyaongea hapa kwenye kamera, lakini alifanya vitu extra mpaka nikawa nashangaa like, is he serious? Na maisha yetu yameendelea kuwa hivyo mpaka leo ninavyozungumza. Yes.
Sawa. DM ngapi ambazo unazipata kwa siku? Watu wakikwambia bwana nashukuru sana. Maybe kuna DM pia ambazo unazipata za watu ambao sisi tunaamini wana majina ila tu hawapendi kujitangaza kwamba wako positive.
Unaweza usiamini hili nitakalokuambia, lakini mpaka madaktari wameshawahi kunitafuta, wanaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi lakini wameshindwa kujicancel.
Kujikubali.
Yes. Daktari mimi alinitafuta akaniambia, CHERRY, naomba unisaidie, wewe umewezaje kujikubali? Mimi nashindwa kuanza hizi dawa. Nikamcancel.
Bwana ya kuna maybe serikali imekutafuta katika maybe ume mwalimu na nini.
Yes. Hapana, haijanitafuta. Na mimi haikuwa nia na madhumuni yangu serikali nitafute. Nia na madhumuni yangu ilikuwa watu wajue kwamba kuishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi it is not a big deal. Hutaki kuwa na hasira, hutaki kuambukiza wengine. Tumia dawa, ishi kwa furaha. That was my aim. My aim yangu haikuwa serikali nione. Ndio maana watu wengi hata wakiniona na tattoo, oh sijui nini, Watanzania wapunguze speed. That was not my aim at Of course.
Ni starehe by the way. Okay. Sawa, tumeweza na hili hapa la mwisho kabisa. Kwako wewe, umewaza kuwa na organization au maybe foundation ya kuwapambania maybe watoto? Na mimi ukizunguka mikoani kuna lot of children ambao wana hivi virusi, si ndio? Umewaza kusaidia wale ambao hawajiwezi, maana kuna wengine hawajui wanaanza vipi kupata hizo dawa za kuweza kujikimu.
Hapa unaponiona sasa hivi ninavyotoka hapa nampeleka mtu kliniki nikitoka hapa kwenye hii interview. Yes. Nimeshasaidia watu wengi sana, ni kwamba huwezi kuwaposti kwa sababu wale wanaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Na nina watoto 30 nawasaidia wanaoishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Yes.
Sawa. Hongera bwana.
Asante sana.
Mzee, kwako wewe umesema uko proud na mwanamke wako. Hebu utuahidi hapa Tanzania, uko tayari kupambana naye bega kwa bega kwa kila namna, kwa kila vita ambayo anaingia? Tunafahamu wabongo bwana, hatuna dogo kwenye mitandao ya kijamii. Ukituambia mazuri tunakasirika, kwa nini umetuambia? Upo tayari kupambana vita yote ambayo mkeo atakuwa anapigania as long as kufanya kitu ambacho yeye anafurahi?
Kwa mpaka sasa hivi ambako tumefikia, kuna changamoto nyingi ambazo tumepitia pamoja, sawa. Kuna nyingine na kuhakikishia, angekuwa mwanaume wa kawaida labda ambaye hayuko open minded ama hayuko na ule moyo wa uthubutu, angeshakimbia hii relationship. Si unaelewa vizuri. Kwa hiyo kama niliweza hizo past 3 years kukaa naye mpaka sasa hivi, including hizo changamoto zote ambazo tulikuwa tunazipata kutoka kwa jamii ama bullying kutoka kwa jamii, mpaka sasa hivi tumezipita. Kwa hiyo hakuna kitu ambacho kitanifanya nishindwe kuendelea kumsupport mke wangu, nishindwe kuendelea kumpenda mke wangu. Hakuna kitu ambacho kinaweza kikanisimamisha mimi kuendelea na utaratibu ambao niliuamua kabla sijaonekana na mtu yoyote, kabla hatujaonekana na mtu yoyote. Kwa hiyo hicho kitu sina haja ya kumhakikishia yoyote. Watu si wanaishi, tutaonana. Sikufanya ili mtu anione, sikufanya ili mtu nimhakikishie. Kwa tuendelee kuishi tu, tutatoka mvi mtatuona, tutatoka mvi mtatuona, tutazeeka mtatuona. Yeah.
Sawa. CHERRY, kwa kumalizia, maybe kuna watu wako mkoani leo wanakuona tu kwenye video, maana kuna account nyingi ambazo zinakupost.
Inafika tu watu hawajui ni ipi akaunti yako. Which ni jambo zuri ujumbe kufika. Unatumia majina yako yote, kuna Facebook amini, kuna watu wengi wako Facebook na watu wengi mnakuwa mnasahau page ya Facebook, unajua. Ila naamini kuna a lot of people kwamba Instagram wao hawaijui wala TikTok hawaijui. Ungetaja platform zako wewe na maybe uhakikishie wa Tanzania, kwa sababu nimejaribu kwa ajili nimekuja hapa nijaribu kufanya research kwenye Facebook page, sijaona sana kama kuna nguvu. Maybe waambie watu ambao wako mikoani Njombe ndani ndani huko hawajui TikTok.
Mimi napatikana kwenye mitandao ya Instagram na TikTok tu, bahati mbaya sana sina Facebook.
So ni kama kuna watu wanakosa hiyo opportunity ya kuwa na wewe. Hata jana imetoka idadi kwamba Facebook ni mtandao unaoongozwa kwa watu wengi zaidi duniani.
Kwa kuwa umenipa ile wazo ndugu mtangazaji, nitalifanyia kazi. Yes.
Sawa, by the way, mimi nashukuru kwa time yenu.
Tunashukuru sana.
Asante sana. Kwa kumalizia, naomba Watanzania waelewe watu wanaoishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi hatuishi kwa matumaini. Wafute hicho kitu kichwani. Tunaishi kwa furaha na amani. Wao labda ndo wanaishi kwa matumaini. Mimi siishi kwa matumaini. Naishi kabisa kama mimi ninavyotaka niishi.
Kama Mungu anavyotaka uishi.
Yes.
Sawa, nawashukuru sana.
Asante sana.
Tunashukuru sana.